Chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Ajenga nchi. Ajenga nchi. Ajenga nchi. Ajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga.
Kiongozi wetu mratibu kutoka mkoani, kamati ya siasa ya Arumeru kiongozwa na Bwana Olaigwana Nisela na Mama Ana, Mheshimiwa diwani mtarajiwa, kamati ya siasa ya kata, viongozi mbalimbali na wananchi na wakina mama. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mwenyekiti, nisipoteze muda wa kikao chako, ila niseme tu ndugu zanguni, kwanza kabisa nimtangulize Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuwa hapa leo. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa na imani kubwa nami akapendekeza jina langu likapelekwa kamati ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa na hatimaye kuteuliwa kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Arumeru Magharibi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu wananchi wa kata ya Sambasha, nitakuwa sina fadhila kama sitawashukuru. Nakumbuka siku tulikuwa tumekaa hapa mkanipa kura nyingi. Yake mkule yenye kiyo la kata na hadi nyono ngofia. Tadui na kibara. Najo kinda yakaje ngai lembulu. Nikijokole embulu. Emidamumu. Maate mvulu. Nawashukuru sana kwa upendo wenu wa ajabu. Na mimi nitawakumbuka na tutaendelea kufanya kazi pamoja Mungu atakapoendelea kutulinda. Ndugu zangu, kata ya Sambasha, Sambasha nafahamu. Sio kwa sababu nimesoma shule ya msingi Sambasha, na sio kwa sababu kuna wazee tulikuwa nao kina Hussein, ni kwa sababu ya maendeleo. Sambasha naelewa vizuri sana. Kwa hiyo naombeni ndugu zangu wanakata wa Sambasha nisirudie ambayo yale nayaelewa. Lakini tuzungumzie changamoto chache zilizopo. Nilimsikiliza vizuri sana mheshimiwa diwani akielezea, na mimi sitarudia. Lakini tuanze kwa upande wangu wa afya. Najua kuna tatizo la tiba kwa wazee, ni kweli sio kweli? Tutaenda kubadilisha hiki kituo cha afya, hii zahanati kuwa kituo cha afya. Unajua, ikiwa kituo cha afya inatoa huduma nzuri, kwa sababu utakuwa na wataalamu wa kutosha, tutakuwa na vifaa vya maabara vya kupima magonjwa. Kuna shule, nilifurahi sana, kila kijiji na shule, lakini kuna hiyo shule ya msingi ya Shiboru, tutaenda kumalizia hilo boma kama alivyosema mheshimiwa. Barabara mlisema, barabara yetu inaitwa Mianzini Timbolo. Kipindi hiki tutaenda kuhakikisha kwamba lami imefanya nini? Imepigwa. Alafu ndugu zangu ni wanakata ya Sambasha, kuna barabara za ndani zimeharibiwa na nini? Mafuriko. Sasa niwape taarifa nzuri. Halmashauri yetu ya Arusha DC tuna mitambo mikubwa mitambo, hamna habari, inakodishwa Longido, Ngorongoro kwenda kufanya kazi kule. Sisi tunaachwa, tukitaka kwenda kutengeneza barabara zetu tunaambiwa changia. Sasa niwaambie hivi, kwenda kupata uongozi thabiti, ile mitambo tumalize nini? Barabara zetu. Kata ya Sambasha, barabara za ndani zifanye nini? Zipitike. Kuna mwenyekiti cha Mapinduzi wa wilaya na kamati ya siasa, tutaenda kumaliza kwa sababu kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kuna vifuko 135. Hivi kati ya vifuko 135 vya kutengenezwa tutakosa Sambasha vitatu. Mwenyekiti hesabu nikasema at least kila kata ipate vifuko vingapi? Vitano kwenye ile iliyoko kwenye ilani. Kwa hiyo ndugu zangu, nihakikishe kwamba tutaenda kufanya hiyo kazi. La mwisho, mwenyekiti wangu, wananchi kata ya Sambasha, najua kuna shida ya mikopo, ni vikundi vichache vimetambuliwa. Ni kweli au si kweli? Tutaenda kuhakikisha kwamba tutachukua wataalamu walioko halmashauri Na mimi pia naenda kumweka mtaalamu. Siku ile nimewaeleza nikiomba kura, walikuwa nafikiria nilikuwa nawadanganya. Kwenye ofisi ya mbunge nilisema atakuwepo nani? Mwanasheria na wataalamu kuweza kutambua watu wa kupata mikopo, wataelimishwa maana ya mikopo ni nini na namna ya kurudisha mikopo, kwa sababu sio kuchukua tu. Ile mikopo ni mikopo isiyo na riba ya 10%. 4% kwa kina mama, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tutatambua vikundi vya kupata mikopo hiyo, wafundishwe wapate mikopo na warudishwe kwa wakati mwafaka. Lakini habari njema ni kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda kuanzisha mradi wa mikopo kwa wafanyabiashara wadogo na wakati. Huo mradi ukienda kuanzishwa, kwani sisi hatuna wafanyabiashara wadogo hapa na wakati? Nitaenda kuomba kwa kupiga magoti kumpigia yule Dr. Samia Suluhu Hassan, mama msikivu yule, kwamba wananchi wangu wa Sambasha wanahitaji nini? Hiyo mikopo yenye riba ndogo. Sasa mimi nakuja kwenu. Mimi naomba jambo moja au maombi kwenu. Tarehe 29 mwezi wa 10, ambayo ni Jumatano ijayo, tunaenda kupiga kura ya kuchagua rais, wabunge na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Maombi yangu kwenu ni kwamba naombeni tukampe Dr. Samia Suluhu Hassan kura nyingi za kutosha. Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa katika nchi hii, sina haja ya kurudia. Lakini hata ukiangalia elimu, ndugu zangu ni wana Sambasha, ametoa elimu bila ada kuanzia shule ya awali mpaka kidato cha 6. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Lakini ngoja niwape kitu kimoja. Na mimi ni mwekezaji kidogo. Nikaalikwa kule Ulaya, nchi moja inaitwa Ujerumani, Berlin. Tarehe 9 nilikuwa kule mwezi wa 5 mwaka huu. Wazungu wamejaa wengi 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 kabisa. Sasa nikawa naonekana vizuri kwa sababu makaro kuna wengi bara, nego yake waka. Naitasho, naitambulisha. Naja, my name is Dr. Johannes Lembululu Lukumay, ya dar meaning lasungu. Najua from the United Republic of Tanzania, ida di beginning lasungu amu meyune moda ila sungu, ke beni pikiningi. Ameme ndiyo. Ejo bo ilo logirai aing'ura iltung'anak nejo, unatoka kwenye ile nchi yenye mwanamke rais mzuri sana. Aje she no. Ena baroke na yena wata sasa. Nikamwambia ndio. Natoka kwenye ile nchi ambayo ina mwanamke mzuri rais. Yule rais sio mzuri wa sura kama unavyosema tu, ni mzuri pia wa roho, kwa sababu anawapenda watu wake, amedumisha amani, utulivu kwa watu wake wa Tanzania. Amedumisha demokrasia na utawala bora kwa watu wake wa Tanzania. Lakini yule mama ametuunganisha kimataifa. Ndio sababu anaenda Ulaya, anaenda Amerika, anaenda kutafuta fedha, anawaletea wananchi wake ili waweze kupata miradi ya afya, barabara zitengenezwe, maji yapatikane. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan uzuri wake. Lakini kawaambia wale wazungu, na pia yule mama ameweza kuchukua watalii wengi kutoka kwenu. Kabla hajawa rais, watalii waliokuwa wanaingia nchini 626,000. Baada ya kuwa rais, akaanzisha mradi mkubwa sana inaitwa Royal Tour. Unajua watalii wangapi wamekuja? Milioni 5, ambao wameingiza zaidi ya bilioni 4. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Sasa kwa nini tusimpende mtu kama huyo? Lakini pia nikawaambia huyo mama anasikia sana watu wake. Hana ubaguzi wa rangi, hana ubaguzi wa dini, hana ubaguzi wa chama. Yeye anaangalia watu wake kwa sababu ni mama. Akina mama, hivi ukipata hela wewe unaangalia nini? Msinijibu. Mnavyojua manake na mimi na mama. Mama yote kama huyo akipata hela, yeye kitu cha kwanza cha kuangalia ni mtoto wake amekula nini. Kweli au si kweli? Amevaa nini? Ameenda shule ipi? Analala wapi? Sio sisi nikipata hela nalaya ngasa nyaya misho. Na nyangwe gari msida na shiro orofa. Wakina mama hawana hiyo. Hapana. Ni kweli au sio kweli? Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Yule ni mama, anaangalia watu wake wote bila kujali, kama nilivyosema, dini, kujali chama.
kujali kama wewe ni mzee ni kijana, yule mama anaangalia watu wake kwa sababu ana upendo mkubwa. Kwa hiyo ndio sababu nilikuwa nasema nawaomba kwa kunyenyekea sana tukampe kura za kutosha. Faida kumpa kura za kutosha ndugu zangu Sambasha. Nikienda kumwambia kuna vifuko, kuna kituo cha afya tunataka tujenge, kuna matundu ya vyoo bado, na katika kata ya Sambasha anaangalia takwimu, watu wa Sambasha wamenipa kura ngapi. Kama tutampa kura zote, ile mama hana shida, atasema tu dokta, we ona muhusika pale. Mnaonaje? Hatujabadilisha maisha yetu. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kwenda nyumba kwa nyumba, kuna umuhimu wa kumshawishi mtu mmoja na mwingine, na kutoka kwa wingi kwenda kumpigia Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani ataenda kumpigia Dr. Samia Suluhu Hassan kura? Nani atapita nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba mabalozi? Nimefurahi kusikia sana. Alafu na hili jemba hapa, Moses namfahamu. Kwanza mnyenyekevu, sio kama mimi. Si unaona hata alivyokuja nyaroja. Kenyor iltung'anak. Na mimi nilimuona kabla hajawa diwani, namkuta kwenye misiba anasaidia watu. Ni mtu mwema sana huyu. Na anapenda watu wake. Nani atampa kura? Nani atampa kura za ndio? Na wewe ndugu yangu Moses, nakufahamu vizuri. Ukipata kura, wananchi wakikupa kura, kaa nao kama walivyo leo, walivyokaa hapa. Wasikilize matatizo yao, vipaumbele vyao ni vipi. Peleka kwenye ODC, kamati ya maendeleo ya kata, mchakate. Mseme kwamba vipaumbele vya kwetu ndio hivi. Tutafanyia kazi kwenye baraza la madiwani na baadaye mengine atakayo kwenda mbele ataenda. Naonaje ndugu zangu ni hapo? Ona no, Lembulung. Kange na alaisho kura. Nani ataenda itwe nimemwona ile baba moja. Angena alaisho kura. Sasa nilikuwa naomba mpite nyumba kwa nyumba eteje eti Lembulung. Nelilo tungale mete mbulung kake ninjojo kura na latu. Tenitu mtu munda maendeleo ndio raha yangu. Yaani raha yangu kubwa ni maendeleo. Kwa hiyo naombeni kura zenu zote. Wangapi atanipa kura? Nawashukuru sana, Mungu awalinde na Mungu ajalie uzima. Mjitokeze siku hiyo tarehe 29 ambayo ni Jumatano ijayo, tukapige kura nyingi nyingi kwa Dr. Samia kama tulivyosema, kwa Dr. Johannes Lembulung Lukumay na kwa diwani wetu Moses. Nawashukuru sana na Mungu awalinde. Na mwenyekiti nakushukuru kwa kunipa nafasi. Na nimesahau kusema mwenyekiti nikushukuru. Ni mmoja wapo alionipitisha jina mkoani. Lazima niseme hilo. Kunipendekeza, na huko kwenye halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi alikuwepo. Lakini huyu baba pia ndiye alinipigania mimi kwa hii shule ya Sambasha niliyosoma. Nakumbuka tu alikuwa na gari miaka hiyo, miaka ya 71 sijui ngapi. Lakini alikuwa anatusaidia. Ni baba wetu. Tunakuombea Mungu aendelee kukulinda na kuendelea kupenda watu wako. Nakushukuru sana baba.